Amani na ni maandamano ya kukumbuka tukio la kihistoria, lakini kwa ujumla ni maandamano ya kupinga dhulma, dhulma kwa rangi zake zote, dhulma dhidi ya watoto, dhulma dhidi ya wanawake, dhidi ya wazee na vikongwe, lakini maandamano yanayopigania kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinamfikia binadamu. Na maandamano haya katika mambo yanayohimiza ni amani na kutokuwepo na ukatili na vita. Na katika kipindi hiki ambacho Watanzania wanaelekea katika uchaguzi, ni maandamano muhimu sana. Imam Hussein ni mtu aliyetangaza amani duniani, na kwamba kauli mbiu yake ilikuwa ni kwamba binadamu wote wanatakiwa wawe huru, hata kama binadamu yule si Muislamu. Kwa hivyo ni maandamano yanayopigania haki za binadamu kwa ujumla. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu Imam Hussein, tunazungumza kuhusu amani kwa maana yake yote pana. Sasa katika kipindi hiki cha uchaguzi tunapitia maandamano haya kuhimiza Watanzania wote kwa ujumla kwamba tukumbuke kwamba dini zote zimekuja kuhimiza amani, maridhiano na kuishi vizuri kwa pamoja. Dini zote zimehimiza kwamba jirani yako umpe amani na uishi naye vizuri, hata kama yule jirani yako ni tofauti na wewe katika dini. Kwa hivyo ni wakati ambapo tunatakiwa turejee kwa Mwenyezi Mungu, tufuate mafunzo yake, na yoyote yule asivuruge amani yetu, kwa sababu itatunyima sisi kumwabudu Mwenyezi Mungu vile inavyotakiwa.